Zingatia tarehe 26 Oktoba. Kwa hiyo baadaye yuko kule Ali Magongo na ataweza kuwasiliana naye endapo atapata mmoja wao kuweza kuzungumza naye moja kwa moja. Lakini nikiendelea na mahojiano ambao una fursa ya kuchangia mitandao ya kijamii. Tuje katika masuala muhimu sana ambayo ni katika masuala ya usanii. Kila msanii wa kike ukimhoji anakuambia kwamba haikuwa rahisi kuweza kule kuanza. Maanake wanaume wanapata urahisi, mwanamke anakuwa na mitego mingi. Sasa ni ujanja wake, akianguka kwenye mtego ndio story imeisha hapo. Je, haya masuala kama hayo yapo? Maanake wanafanya wanawake wengi wanaogopa kuingia katika usanii. Mtu akiambiwa nenda theater fulani, kaunti fulani, anasema ah, mimi naogopa, nasikia huko ukifika kuna zaidi ya kipaji.
Kweli.
Unazungumzaje?
Kuna kitu lazima utoe. Nafikiri hiyo kitu naweza sema ni kwamba changamoto ni nyingi. Sana sana unapata mimi ile changamoto niko nayo, I'm lucky that hiyo miaka yote nimekuwa kwenye usanii, hakuna mtu ameshawahi kuniapproach akaniuliza hizo.
Naam.
I think mimi na sura kali zile za jaribu uone, ni kazi nataka, hakuna kitu ingine. So I think I've been lucky enough ikikuja kwa hiyo sekta, lakini mi ile changamoto ambayo nimepata ni kwamba wakati labda kuna kazi ambayo unapata labda kutoka kwa kampuni fulani na maybe wanajaribu wananitafuta na labda wanatafuta pia msanii wa kiume, unapata ya kwamba mimi nitakuwa na mikutano kama 5, watashindwa na kuuliza, ai Wilbroda, utatuchekesha kweli?
Naam. Naam.
Unajua last time tulikuwa hapa sijui na nani, sijui tulikuwa hapa na Churchill ama tulikuwa hapa na Jalang'o, alituchekesha sana, utaweza? You know, mara mingi sana unapata ya kwamba wanakudoubt sana before, kabla wakupatia hiyo kazi watakuwa wamekuuliza maswali mingi sana. You know, you go through a process, yani unashinda umeenda hapo, yani you almost sound like ni kama una beg, ilhali utapata wakipata msanii wa kiume ni mkutano moja na wamemaliza na wamesha seal hiyo deal. So I think hiyo ndio kitu moja wanaonanga bado, ai, wanawake bado hawajafika pale mali wanaume wako.
Naam.
Na mi hiyo ndio changamoto mi hupata sana. Hiyo ndio kitu naweza kusema.
Na kwamba si kwamba wanatilia shaka kazi yako, wanatilia shaka jinsia yako.
Wanatilia shaka jinsia kwa sababu ndio wakuite hapo na waweke hiyo jina yako kwa hiyo list, inamaanisha ya kwamba wanajua ile kazi unafanya na wameipenda. Lakini sasa wakishakutana nao na wewe wanasema, na huyu ni mwanamke, ataweza kweli, atatufurahisha kama yule jamaa. Na nafikiri hiyo ndio changamoto. Na we are on the same playing field, you know? Tuko kwa field the same. Kwa hivyo ile kitu Jalang'o ama Churchill ama Otoyo atafanya ndio the same thing hata mimi pia kama Wilbroda naweza kuifanya.
Naam. Naweza kufanya. Nafikiri ni changamoto, anasema kwamba kidogo jinsia ya kike inapewa vikwazo vingi.
Yes.
Tuje kwa wewe, maanake wewe ni mtangazaji, umekuwa mtangazaji katika runinga.
Yes.
Changamoto yako mojawapo kubwa kama alivyozungumza yake ni kwamba kidogo mwanamke anapewa, yani atapitia steps kibao kabla aweze kuchaguliwa. Kwako changamoto?
Nitasema kijumla, unajua nilikuwa mtangazaji huku, kwa hivyo kusema kweli kijumla unapata wanawake hawapatiwi hela inatoshana kama wanaume.
Naam.
Unapata kama ni mwimbaji anaitwa concert kwa mfano, unapata mwanaume analipwa hii lakini mwanamke anafaa kulipwa kidogo zaidi. Kwa hivyo sana sana
Lakini hapo si kuna meneja wako, maanake usilaumu mwanamume, labda kama meneja mwenyewe analala utalaliwa pia wewe.
nasema hata kabla ya kuzungumza, unajua hiyo ndio shida sasa, hata kabla ya kuzungumza wameshaweka budget.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata budget ambayo uliwekea mwanamume na budget wamewekea mwanamke ni tofauti. Kwa hivyo hata kabla uanze kuzungumza, unaona hapo hakuna level playing field na haifai. Kwa hivyo unapata hata katika kazi mbalimbali unapata kwamba wanaume they earn a lot more than women, lakini si ati mwanaume anaweza zaidi kuliko mwanamke. Kwa hivyo nadhani shida kubwa ni hela, ya kwamba unapata watu wanaona kwa nini napatia huyu hela hiyo yote? Mbona na anakaa ni mchanga? Ama unapata kama saa zingine nafanya training, unapata mtu anataka kupatia mwanaume zaidi na wewe si zaidi, lakini saa zingine unafanya zaidi kumliko. Kwa hivyo nadhani hela, na si Kenya peke yake, unapata dunia mzima, unapata kwamba mwanaume analipwa zaidi kuliko mwanamke na kazi ni ile ile, ama saa zingine mwanamke anatoa kazi hata afadhali kuliko mwanaume.
Hela ndio changamoto kila mara kutoka mwanamume. Seme kitu tuje kwa Shix pia.
Shix, jaribu tu please.
Jamani,
Jaribu kusaidia.
nang'ang'ana. I think kila kitu wamesema. First ni wanakudharau kwa sababu we ni mwanamke, as in huwezi fanya, huwezi deliver vile mwanaume atadeliver.
Naam.
But on the other hand pia unaangalia unaona mwenyewe mimi niko na sauti, Ingawa pia utasema niko na kierere, lakini si kierere, ni sauti hiyo ndio inanilisha. So hiyo naweza fanya.
Naam.
Kama ni kazi yenye unataka, kama kuna ile message unataka ni pass across, tuta pass across. So some of the challenges ni kama hizo tu. Unadharauliwa kwa sababu huwezi, maybe huwezi, wanaona huwezi deliver, yet you can. On the other hand, ikifika ni kwa mshahara pia wanaona mbona tukulipe hiyo amount yote na huyu msanii anaweza, kuna ule mwenye tunaweza lipa hiyo amount. So pia mimi nitasema kudharau for lack of a better term.
Mnakudharau.
So pia kuna hiyo, then again pia wanaona consistency. Kama utatoboa na hiyo story, kama watakuweka for long.
Naam.
Unajua, mwanamke pale wanaangalia kama wanaona maybe kutakuwa na changes, either ikuwe ni kimwili, either ikuwe maybe tu ni familia ingilie, so wanaangalia consistency pia.
Naam. Naam.
So hizo, those are just some of the few zenye tu, yes.
Naam. Challenges ambazo napitia. Na mtuje katika hili swala, nitaanza kwako kuja upande wa pili. Swali la wanawake katika siasa wamekuwa na shida kwamba hawashikani kufanya kazi pamoja. Na huku kwa waigizaji na wasanii, labda mkitoka hapa ndo mtasalimiana, lakini kesho stories zinaisha. Mnadhani kwamba kama Wakenya mmekuwa na kushikana kuhakikisha kwamba yale maslahi yenu yanaangaziwa kwa taifa?
As theater ama kama hapa hivi, hapo tunashikana.
Nyinyi kama sasa waigizaji, kama wewe Wilbroda.
Hapo tunashikana kwa sababu utapata maybe kuna gig fulani mtu ataitiwa na nitaangalia nione mimi mwenyewe mmeniita, lakini siwezi kusema ukweli, hata feature zangu maybe mimi ni mfupi na maybe mnatafuta kuna ile, wacha niseme look mnatafuta, na nitaona umenipigia mimi, instead ya kusema mimi siwezi alafu nikuachanishe hivyo. Kama wewe ni client unatafuta mtu, nitakwambia kuna mtu najua anaweza fanya hivyo and I'll recommend someone mwenye utapigia. So through that I think tunasaidiana, cause ningetaka kama sitaki kusaidia, kama sitaki pia uomoke, basi pia mimi nitaamua nisikuitie kazi.
Maanake kumekuwa na issue moja ambayo ina wasanii na nitawazungumza wala siogopi, na ni ukweli kwamba ukimpigia Wilbroda akiitisha mfano 150,000, Shix akiitishwa atakubali 100,000 ndio apate kazi. Na mnasahau kwamba mnapofanya hivyo mnazidi kudharaulika kama mnavyosema na muheshimiki zaidi. Mbona msipigane simu kwamba kazi yoyote ya kampuni ama ya kitu fulani, bei yetu ya mwisho kabisa sote ni pesa fulani?
Swali kwangu ama kwa Wilbroda ama kwa mtu yoyote kwa jumla?
Kwa sisi wote kwa jumla.
Kitu naweza sema kuhusu hiyo ni kwamba unaona hivyo vile Shix amesema tunapigiana simu.
Naam.
A lot of times utapata hiyo kupigiana simu, it's usually around certain circles. Kama mimi mara nyingi labda kama kuna kazi ambayo siwezi kufanya, utapata nimepigia Jackie Vike ambaye ni Awinja katika Papa Shirandula, kwa sababu tuko na urafiki fulani, you know?
Naam. Naam.
Lakini kupata tu ati mtu yoyote tu kule nje tu ati nimesuggest mtu, utapata ni ngumu sana. Kwa hivyo bado mi bado na feel bado hatuna hiyo unity.
Yaani kama either uliigiza naye mnajuana ama mko katika mchezo mmoja, lakini
Inakuanga kujuana, nitapigia Shix juu Shix ni best yangu, nitampigia nimwambie kuna hii job na wanaitisha this much, don't go below
Don't take less.
naam.
that, you know, that's what happens. Lakini ile tu kawaida ati nitafikiria tu hivi, hiyo haiko. Na ndio kwa sababu utapata mara nyingi sana mtu anakuita na kuambia, hey, Wilbroda, unaitisha pesa ngapi? Ai, sijuzi tumekuwa hapa na nani nalichukua 30. You know, na sasa unapata hiyo ni ngumu hata wewe kunegotiate. Na huyo mtu amechukua 30 si ati si mnoma, ni mnoma pia. So unashindwa sasa hapo utanegotiate wapi aje? Na hiyo kitu ndio kila wakati tunasema bado hatujakuwa na hiyo unity kama wasanii. Tuko na groups mingi sana, utapata oh, kuna hii group ya wasanii, tuko na hii, tunajaribu kupigania haki zetu, lakini hapo katikati hiyo objective hupotea kwa sababu inakuanga kila mtu everyone for themselves. So mimi nikienda napigia manager wangu naambia ni aje, enda sasa ukanegotiate hii deal, ni mimi na wewe. But we don't negotiate thinking that I'm negotiating for the sake of mimi na wasanii wenzangu na wale ambao wanakuja nyuma yangu.
Ni wengine. Kuna vile ni kama wataka maendeleo, wengi wapendi maendeleo ya msanii mwingine,
Unataka maendeleo yako.
sio maendeleo ya msanii mwingine.
Si ya msanii mwingine, na hiyo haisaidii kwa sababu tusiposhikana basi hakuna mahali tutaenda. Yeah.
Naam, nafikiri Faith ushawahi kuweza kuwa na vikao vya kuweza kuzungumza kuhusu masuala hayo ya kushikana, watu kusonga mbele. Hii ni kitu ambacho wanakubali kwamba wanaopiga simu ni wale mabeshte. Kama mimi ni beshte nitasema hivi, lakini sengine nikijua pia aliyeitisha pesa nyingi ni yule ambaye simpendi, nashuka chini makusudi ndio nichukue pesa aweze kuikosa.
Ukweli. Siku kazi yake.
Hii inafanya mwanamke azidi kudharauliwa, na kama ipo ndio itazidisha dharau hii.
Miaka nenda miaka rudi.
Nitaiangalia kwa mambo mawili. Kusema kweli, ya kwanza ni hata kuna maendeleo kidogo, hata kuwa na hizo groups ni maendeleo. Juu ukiangalia miaka 10 zilipita hakukuwa na hizo groups, kwa hivyo hiyo ni nzuri.
Naam.
Alafu la pili unapata ya kwamba hata watu wanakusanya. Juu kuwa na WhatsApp group haitoshi. Kuongea tu WhatsApp hamtaendelea. Kwa hivyo inafaa ya kwamba watu waanze kukusanya, na wakishakusanya wataweza kupata na kikundi ambayo ni official. Unaona kama venye wasanii wako na MCSK. Kwa hivyo inafaa kwa wasanii wengine pia tukuwe na our own forum, unaona. Kwa hivyo inakuwa ni kama ni policy, si kusema tu. Kwa hivyo kwa sababu kusema kweli utapata kama kuna msanii kama Wilbroda anajulikana, lakini kuna msanii mwingine hajulikani zaidi, unaona. Kwa hivyo akipata fursa, anaambia tuliongea na Wilbroda anataka pesa nyingi, utachukua hii pesa. Kusema kweli anajua ana experience nyingi, kwa hivyo atachukua kwa sababu hajafika mahali Wilbroda amefika. Lakini tukiweza kukusanya, tuseme itakuwa policy ya kwamba lazima ulipwe, this is the standard, pesa fulani, hata huyo mwanasanii ameanza tu, ana grow, hata sikie uoga, atasema lakini katika policy yetu inasemekana kwamba hatuwezi pita hapa,
Pesa fulani. Yeah.
Yeah.
especially kama ni corporate. Unajua saa zingine kwa tofauti. Kwa hivyo naona ni kama tunafaa kuimake formal, unaona. Alafu hata ukiwa kikundi formal, mnaweza hata kuzungumzia the government. Unajua government haisikizangi individuals, lakini ukiwa kikundi we've made it official ya kwamba tunaweza sema sisi hivi ndo tunasema, hizi ndo standards, na pia itasaidia kusaidia wanawake kwa sababu unaona kama kudhulumiwa, na je, ni mambo watu wengi wanaogopa ya kwamba tukiwa body itakuwa msichana akisikia nimedhulumiwa ama nimedharauliwa ama kijinsia mambo ya kwenda vizuri, anajua nitaendea nani, anajua kuna chairperson pale ambaye atazungumza kwa niaba yangu, na hata kuna lawyer atazungumza, kwa sababu labda ni mtu ambaye ni CEO fulani.
Naam. Kwa niaba yangu.
Sasa utamwambia nini? Unaona, ako na hela na kadhalika, lakini if as a group you have a lawyer, mko na chairperson, tutaweza kuendelea.
Taogopa. Weza kuendelea mbele. Sasa kuna shida moja, maana ukiangalia baada ya kwamba kwa tunatafuta watu wakuja, ni kwamba mtu anakuambia ukipata Wilbroda itakuwa jambo la maana, ukipata Faith itakuwa jambo la maana, ukipata Shix, kwa sababu mna mashabiki wengi tu sana. Na wale mashabiki hivi sasa, mashabiki wako labda kuna wengine ni wa mrengo fulani, kuna wengine wa mrengo fulani. Mbali na kazi ambayo unaifanya wewe katika redio ama katika TV, nini umefanya kwa kile kipaji Mungu amekupa kuhakikisha kwamba unajaribu kuleta hizi kambi mbili ambazo ni mashabiki wako kwa kitu kimoja wakati Kenya inapitia wakati mgumu? Shix.
Kuongea tu.
Naam.
Ni kuongea tu cause at the end of the day ni ile message yenye unapass across kwa mafans wako. Unajua? If kwa maybe social pages zangu nitaenda pale hivyo niongee vibaya kuhusu a certain tribe or a certain community.
Naam.
Wacheki pia hiyo mimi naongeza ni siasa, naongeza ugomvi kwa hizi nakwambia.
Naam. Hapo umeweza.
Hey, high five right there.
Ugomvi na umeitafuta.
Unajua, so lazima pia mimi chenye nasema I have to practice what I preach.
Lazima.
Yeah.
So if niko pale hivyo nasema watu wa inaitwaje? Waongea vizuri,
Naam.
wa maintain peace. Lazima pia mimi niko na yenyewe. Siwezi enda pale hivyo nikiongea vibaya kuhusu watu wengine kwa watu.
Naam.
Cause word spreads so fast. So nikisema kitu lazima pia mimi niko cautious na chenye nasema, ama pia mwenye naongelesha, you know? So ni vitu tu kama hizo.
Hiyo ndio changamoto.
Ndio hiyo.
Naam, kwa Wilbroda nafikiri una changamoto kubwa zaidi. Maanake upande ambao umekuwa ukiigiza kwa kile kipaji chako ni upande ambao ni wa jamii fulani.
Kweli.
Kwa ni kwamba mtu hawezi kutofautisha wewe na jamii fulani. Inaweza kuwa pia labda pengine maoni yako ni tofauti na hiyo jamii. Hii imekuwaje kwako? Ni rahisi ama ni ngumu zaidi?
Kwangu ni ngumu kibinafsi kwa sababu hata mara nyingi kwanza sasa hivi vile tunapitia mambo ya kisiasa ambazo ni za kusikitisha, kwa sababu ukiingia hata kwa social media unaona vile watu wanatukanana, watu wengi ambao wanatukanana hapo hata ni marafiki zako, you know?
Naam.
Inakuwa ngumu sana hata we mwenyewe kuweka hata comment pale kusema jamani tupendane. Utapata watu wanakushambulia. Kwani we uko upande gani? Mbona unasema watu wakae na amani? Ni nini hiyo unajua ambayo watu hawajui? Na nimeona hiyo mara mingi sana. Utapata mtu labda tuseme tu for example, mtu ameandika hata kitu labda mtu ambayo yuko let me say pro NASA, na ameandika kitu hata labda amesifu mtu ambaye ni mtu wa Jubilee.
Naam. Naam.
Unapata watu wote wa NASA wanaingia hapo, wanaanza kumtusi, kwenda huko msaliti wewe. Kama leo nimeona kuna madam fulani ambaye ni madam wa kutoka upande za Central.
Naam. Naam.
And ni mtu wa tuseme yeye ana support upande ya NASA.
Naam. Naam.
Unapata sasa watu wengine upande wa Central wanamtukana wakimwambia yeye ni msaliti, ilhali ni siasa. Mbona haunitusi wakati mimi na support Gor Mahia ama na support AFC ama na support Chelsea?
Mbona uniambiangi mimi ni msaliti? You know? And it's the same thing. Na mara mingi unaona hata hawa wenyewe wanasiasa wanatuambia hata rais mwenyewe ameenda mara mingi na akasema sisi wakati hapa jioni tunakutana, tunakaa pamoja na huyu Raila or whoever, na tunaongea na tunacheka.
No.
Kwa hivyo hii yote it's just a game. So mara mingi mi hata nasema you'd rather stay away, kwa sababu kitu yote ambayo utaandika mtu anaiangalia kama Wilbroda ni Mjaluo, ilhali that is not it. Eh? So that is the sad part ambayo inanisikitisha sana, na hata leo nimeizungumzia kwenye redio nikaambia watu the fact that I'm a Luo haimaanishi ya kwamba lazima nitakuwa mimi ni mtu wa NASA. The fact that someone is a Kikuyu haimaanishi ya kwamba huyo mtu lazima akue kwenye Jubilee. Eh? It's just ni siasa. Itakuja kuisha, haitabadilisha maisha yangu. Lazima bado niamke mapema, lazima bado nitafutie mtoto wangu, lazima nifanye zile vitu nafanya kila siku, whether ni nani ama nani atakuwa rais.
Changamoto kubwa zaidi nafikiri ni ushauri mzito. Nitazungumza maana unajua ukikaa na watu ambao washafanya kazi kwa redio huwa kuzungumza wanajua kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri hapa kuna kibao.
Sana.
Lakini ningependa muweze kuangalia hizi picha ambazo watu walikuwa wanaandamana katika maandamano yanaendelea. Muangalie hizi picha kwa utaratibu alafu mnipe maoni yenu kuhusiana na kile ambacho mtakuwa mnakiona katika hizi picha. Kama mwelekezo wangu ananipata, tuwaoneshe hizi picha. Nataka katika hizi picha muweze kuangalia kina mama wanavyokuwa wanakwenda mbio katika maandamano haya. Maanake hata wao wanasema kwamba wana haki ya kuandamana, haki ya kidemokrasia, na ni mfano tu mmoja. Na maandamano si ya siasa. Kumekuwa na maandamano pia walimu, wauguzi na kadhalika, na bado wanawake wanaandamana. Na inafika mahali pia wengine wanavua nguo ili kuweza kuonesha kwamba wamechoshwa na kile ambacho kinaweza kuendelea. Nyinyi ni kioo cha jamii. Na nishaona mataifa mengine wanawake wakifanya vitu kama vile, labda mnaweza kuita kikao na wanahabari kama wanawake, mkasema sisi kama kina Shix haturidhiki na kitu fulani, lakini chini ya maji yanapita, mnanyamazia na hali kadhalika. Je, mnafurahi na jinsi ambavyo mwanamke anapitia kipindi hiki ama anavyojiendekeza katika masuala haya ya maandamano?
First of all, why is she there? Wajua mimi naniudhi, wacha niseme kuudhi kwa sababu one, sawa, it's your democratic right to demonstrate.
Naam. Naam.
But then again, tukiangalia vile Mombasa walikuwa na demonstrate, they were peaceful. Wacha niseme zenye tulionyeshwa, they were peaceful.
Naam, naam.
Walikuwa wanatembea, wana demonstrate kivyao na wanarudi nyumbani. Why would you go kwa barabara? Wacha nisiongee vibaya, lakini why would you go na utuonyeshe nguo, utoe nguo kwa barabara?
Naam.
Maybe wengi wenye walipatikana kwa zile maandamano bahati mbaya, but why would you go uende pale hivi ukaandamane ukitoa nguo?
Naam.
Why? Yeah, it's really sad. If anything, kama ni maandamano, andamana ukiwa nyumbani basi.
Naam.
Piga nduru zako ukiwa nyumbani.
Lakini hazitasikika, maanake maandamano huwa unayafanya ndio mtu asikie kwamba umechoshwa na kitu fulani.
Si uko na majirani?
Kwa hiyo ukifanya naam.
Tembea, kuna placards, Rashid. Kuna hizo, tembea na hiyo. Si lazima uende hapo hivyo ati sasa tukunotice juu umetutolea nguo. Na hata zile
Lakini hilo swali nitalijaribu kuweza kulisaidia na kitu fulani mbali na maandamano.
Kusema kweli,
Nishawahi kuona wanawake wengi wanapokuwa wanatafuta jambo, sio pia katika uongozi nini, kama kuna kitu hakijaridhika na hili limefanyika, sio NASA sio Jubilee, mtu kutoa vitisho kwamba isipofanyika hivi tutatoa nguo, tusifanyika hivi tutawanyima wanaume haki zao kwa muda fulani.
ndio. Tutavua nguo.
Mbona mapenda kutisha watu kutumia utu wenu? Wacha nitumie utu, sitaki kutaja kitu maana itakuwa ni makosa katika utu. Ni nini? Ni nyinyi wenyewe mnatoa nafasi mjidharaulishe kabisa.
Jambo la kwanza, it's a human right kuandamana.
True.
Tukubaliane.
Yes.
It's a human right.
That one is true.
Kila mtu kama kuna mambo haendi vizuri, uko na haki ya kuandamana. Jambo la pili ni sisi tumeajiri serikali, tuseme kweli, eh? Kwa hivyo we have the right kusema hivi ndo tunataka kuhusu serikali, lakini hivi hatutaki. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo watu wakiandamana na amani hawafai hata kidogo kudhulumiwa. Hiyo haifai. Lakini jambo la pili, tuandamane kwa heshima. Kwa sababu mimi kama mama nikivua nguo naambiaje mtoto wangu?
Exactly.
Ama msichana ama mtoto wangu siku moja nikimkasirisha aniambie pia mimi nitavua nguo tukiwa mahali.
Nitatoa nguo.
Kwa hivyo nasema ni Ni mambo ya kwamba kwanza kila mtu ako na right ya kuandamana, it's everyone's right. Lakini ya pili tukuwe na heshima kwa sababu the future generation. Siwezi ambia mtoto wangu wewe kuwa na heshima kwa nyumba, kuwa na heshima next year, alafu mimi mwenyewe ndio mimi
Na nakuona kwa TV uko uchi.
Sasa
nimetoa nguo sasa nakosa heshima. Lakini jambo la tatu ni kwamba inaonyesha frustration. Inaonyesha kwamba as a country watu wako frustrated, wako bitter, lakini tunafaa venye Wilbroda alikuwa anasema mtu wa NASA na Jubilee, ukipata other countries in the world wanazungumza na wana how do you say discussions? Debate, wanajadiliana lakini hawapigani. So everyone ako na right ya kuwa na NASA, ako na right ya kuwa na Jubilee, hata ako na right kwenda social media kusema napenda NASA ama napenda Jubilee, lakini tusipigane. Kwa hivyo inafika mahali watu wanaogopa. Mtu anasema acha mimi siseme niko wapi, sitaki vita. Hapana, tunafaa kujadiliana, niseme I am Jubilee juu ya hii ama I am NASA juu ya hii, na tunaelewana.
Na mtoto katika Wilbroda ile swali kwa naweza kuuliza kwamba je, unadhani kwamba usipotisha mwanamke au usipotisha ama usipolalamika kuhusu utu wako huwezi pata suluhisho? Maana wanawake wengi wakitafuta threat ama ultimatum ni kwamba usipofanyika hivi tutavua nguo, tusipofanyika hivi tutanyima hivi, tusipofanyika hivi. Hasa mnapitisha ujumbe gani kwa taifa?
Mi niko na kitu moja nataka kusema na nataka kuambia wanawake huko nje. Unataka kuniambia wanaume hawapatangi kitu wanataka wakiandamana? Si wao waandamana? Mbona wavuangi nguo? Mbona tujaona mwanaume amevua nguo na ye pia anapigania hiyo hiyo kitu wewe pia unapigania? So mbona wewe unatoa uchi wako?
Ana heshima yake.
Unajua mwanamke ni mtu anapatiwa heshima sana, anafaa kupatiwa heshima kubwa sana. Sisi wanawake we bear life, tunabeba uhai ndani yetu, na ndio kwa sababu tunapata ile heshima unapatiwangwa. Utapata hata mbona mwanamke yufunguliwa mlango akienda kuingia kwa gari, mbona mara nyingi utapata mwanaume anacha mwanamke unampisha, kwa sababu unafikiria mamako yule yuko ushago, unataka pia yeye afanyiwe hivyo. So wewe pia lazima ujiheshimu, fikiria na ujiulize, ndio pia mimi napigania hiyo haki yangu kama yule mwanaume ambaye naandamana naye, mbona huyo mwanaume hatoi nguo kama mimi? Jiheshimu wewe kama mwanamke. Watu wengi wanakutazama pale. Exactly.
Rashid.
Sema kitu nafikiri ni changamoto na nitaweza na kila mtu atakayeweza kuchangia hii mada. Shix kwa dakika moja kuweza kuchangia hilo swali.
No, nilikuwa nataka tu kusema unachiki sana sana unapata wanawake wako pale hivyo wanasema watavua na wanaenda pale hivyo wanavua, then utapatikana pale hivyo kwa plot unawika niheshimu niheshimu, nani atakuheshimu? Who will respect you honestly? Na ndio utapigwa hapo hivyo watu wakikuangalia, kwa sababu wewe kazi yako ni kwenda pale hivyo kuvua nguo kwa streets, ama kazi yako ni kutisha watu hapo hivyo utavua nguo, basi vua alafu lia hapo hivyo uheshimu, hakuna mtu atakuheshimu. So wekeni nguo kwa mwili, wacheni zibaki hapo, hapo ndo zinafaa kuwa.
Wacha hata hiyo, angalia wale politicians wako hapo mbele. I mean, utapata Gladys Wanga yuko hapo, Esther Passaris wako hapo. Mbona hawa wavui nguo? Wewe mbona unavua nguo?
Utachapa ma lights.
Sema kitu tukirudi nitaka kuweza kuzungumza swali moja la kimsingi. Nafikiri tumeweza kupata ushauri wanawake wameweza kuelimika katika siku ya leo. Hizi roles ambazo mnafanya, zishawanyima vitu vya maana katika maisha yenu, ukasema kwamba ni tunakunyima hii kwa sababu sisi hatukuchukulii kama Wilbroda wewe ni serious, lakini hii tenda tungekupa, hii deal ungesign, ama Shix Kapienga tungekupa hii tenda, hii deal, lakini wewe watu watakuchukulia kama uko serious. Je, mshawahi kupitia shida kama hizo? Tukirudi tutakuwa kuliangazia hilo. Kwa hiyo zidi kutizama NTV sasa.
Sema wanawake wanakosa maadili, wale ambao ni wasanii. Je, wageni wetu wanasemaje?
Naam, shukrani sana Jamila. Nafikiri ameweza kufuatilia maoni, nafikiri swali la pili kabla hilo. Na pia tutakuwa tunachukua simu muda wote kuanzia sasa kuweza kuchangia. Kama unakumbuka pia vile vile kwamba ni siku ya kuzaliwa ya Wilbroda ambaye tuko naye hapa ndani, kwa bado sisi tunamtakia heri njema ya kuzaliwa. Faith pia vile vile tuko naye na Shix Kapienga. Wawili niko sure ama na uhakika kwamba mnapokuwa jukwani pia mna familia nyumbani, maanake Wilbroda hilo liko wazi, Faith liko wazi, lakini kwa Shix kila laheri, labda ikifika hapo na sisi
Na nimemwambia mara mingi.
Lakini labda angependa kutangaza leo.
umemwambia mara nyingi.
You never know, eh?
Tunamtakia kila laheri kweli. Lakini tuje katika swali moja ameweza kuzungumza. Amesema kwamba unapoingia katika masuala ya uigizaji ukiwa mtoto labda unakwenda theater watakuwa hivyo. Kuna watu waliofikiria kwamba labda huyu msichana amepoteza mwelekeo, poteza njia. Sababu wengi wanafikiria wanaokwenda ma theater ile unasumbuana, unakimbia nyumbani, unakwenda unaona huyu demu ana discipline, hajielewi na hivi. Je, viliweza kuwafika?
Ni kweli hata kitu kubwa kwanza wanafikirianga ni kwamba wakikuona, unajua mara mingi unafanya kazi na wanaume wengi, Na mara mingi tunasafiri, unapata uko na show sijui wapi na umesafiri na wasanii wenzako wa kiume.
Naam.
Kitu ya kwanza ni Wilbroda hata ako na uhusiano za kimapenzi na hao watu wote.
Naam.
Na hata tunaziona hata kwenye social media mara nyingi unaona hizo stories zinatokea, oh, so and so ako na uhusiano wa kimapenzi na huyu, na ni kwa sababu tu tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo mara mingi sijui mbona wanaume ama wacha niseme watu huona ya kwamba the moment ameniona na mwanaume, hata tumesafiri, tumeenda mahali show, anaona lazima hawa kuna kitu inaendelea, haiwezi kuwa ni kazi peke yake. Nafikiri hiyo ndio kitu kubwa kabisa. Mi nimejaribu kujitetea mpaka nimechoka. So nikiulizwa, ehe, we na Rashid Abdalla? Mi na Rashid Abdalla, hata in fact ya inakuanga hivyo. Because utajaribu kujitetea mpaka uchoke. Ni kazi, ni kazi.
Umechoka. It's true.
Lakini hawaoni hivyo.
Aone hivyo, na nafikiri ni wote wanaitikia kichwa, nafikiri kwamba kila mtu ameweza kuwa na experience moja ama nyingine. Mnafikiri tutafanyaje kuweza kubadilisha hilo?
I think ya kwanza ni
Kimaoni yenu, tutafanya nini kufanya mtu akimwona kesho Rashid na Faith, Rashid na Shix, Rashid na Wilbroda ajue kwamba pale ni kazi peke yake na hakuna zaidi?
I think ni pande mbili. Ya kwanza ni sisi wenyewe wasanii tuwe na heshima yetu, to be honest, eh? Ya kwamba nikiwa everywhere I go najua ya kwamba niko na brand nasimamia, kwa hivyo mambo nafanya ni ya heshima, so that your brand speaks for yourself. Nitaanza na wasanii wenyewe. Jambo la pili ni Wakenya. Aki Wakenya wanaweza kuwa na madharau. Nitapatia na example yangu, eh? For example, unapata mtu akuchukui serious kwa mambo mengine. Si nilikuwa TV hapa nilikuwa nafanya hype show na DJ Mo, eh? So unapata, alafu niko na training, tunafanya corporate training. Watu wanaona ni kama uwezi, wanashangaa huyu entertainer amekuja kutu train mbona? Na unaweza kuwa umefanya
Tunamuona Sunday pale akicheza cheza.
wananiambia nipatie na niko na request and I'm thinking we are here to train. Wako ulianza hii kazi lini? And I'm like, I've trained for 10 years, I have a master's. Wanasema umekuja hapa kutu entertain.
There's no way.
There is no way. So I think perception haistahili, because of other parts of the world unapata mtu ako na career ya as an artist, lakini pia ako na career ingine as whether it's entertainment industry ama corporate world, lakini zote zinaingiana. Kwa hivyo I think Wakenya waheshimiane. Jambo la tatu ni hata leave alone wasanii, kuna hii mentality ya kama we ni msichana hujaolewa hauna heshima yako, ama ukishapata mtoto ndo heshima inaongezeka.
Bas. Oi. Inaongezeka.
And I'll be very honest, mi kuna milango zimefunguka juu nimeolewa sasa na niko na mtoto, and I'm like, kwani akili yangu imekuwa mara 10? And I really appreciate, thank you opportunities nimepata, but when I was single na sikuwa na mtoto bado mi ni ule ule, mi ni yule yule. I can still add value whether you're married or not. Kwa hivyo kwa wasichana wote, whether you're an artist or not, usiangalie, usitikie mtu yeyote akudharau juu hujaolewa ama juu una mtoto.
Naam.
Na pia sisi as a society tuone mwanamke Kenya analeta yeye mwenyewe uwezo wake, haijalishi kama ameoa ama hajaoa.
Uwezo wake tusiangalie. Na
Hata mawadhi anaweza
mawazo.
Mawaidha.
mawaidha, asante, anaweza peana zitasaidia pia.
Na mseme kidogo na Shix, nafikiri kuna swali ambalo mimi nafikiri mwaka wangu wa radio, mwaka wangu wa pili pia nishawahi kuingia mitandao ya kijamii na kitu ambacho kwa sijafanya. Nafikiri kwamba hiyo siku niliona siku ndefu, lakini baadaye nikazoea mpaka sasa huwa anamwachia Mungu tu afanye anachofanya. Vipi kama wasanii unaweza kukabiliana na pressure, whether positive or negative ya social media? Maanake positive ama zile sifa nzuri zikiwa nyingi zinakuharibu, maanake utakuwa na sifa utasahau kazi yako, na zikiwa mbaya pia zinakuangusha. Vipi unaweza kushauri wasanii wengine ambao wanapitia vitu kama hivi?
First of all, kumbuka kabla upate job ulikuwa na familia. That's your father, mother, brother, sisters, ama even extended family ulikuwa na wao. Secondly, there's God, yeah? And then there's yourself and friends as well. So hawa watatu ukiwaacha nyuma, ukishaomoka alafu waache, mtu wangu utapotea.
Kuomoka ni nini?
Kuomoka
Hey, madam.
Yaani ukimake it.
ukimake it, ukiendelea na maisha, mtu wangu utapotea.
Naam.
Na pia you'll need them when things are going well, na pia saa zile mambo yanaenda vibaya, utawahitaji. So tuseme pale hivyo kwa social media, watu wakuongea vibaya, utarudi pale hivyo kwa watu wako, waambie kuna hii story ina happen, Sir God, kuna hii story yenye ina happen, nisaidie. That's where you'll get your strength from. Kama vitu zinaenda tu poa, pia utaenda kwa uambie by the way, hii story inaenda hivi, mnaonaje? Watakwambia maybe maintain ama ongeza hapa, ongeza bidii hapa na hapa. So family
Kwa ni kwamba usisahau wao, usisahau Mungu na wale watu ambao umekuwa nao
Na
na marafiki zako
wataweza kusaidia sana.
jamii yako.
Sasa tuje katika masuala ya siasa. Nimeweza kuona watu wengi ambao baadhi ya kambi za wanasiasa, zile timu za kupanga labda pengine wakati wa kampeni na nini, nimeweza kuona wakitafutwa watu watajika kama nyinyi, watu ambao mna command Watu ambao mna mashabiki wengi, kwamba kukaa chini tushauriane, msaidie mgombea fulani, mgombea fulani, mgombea fulani. Kama wanawake mlipata nafasi za kuweza kuwa katika timu, sitaki umtajie mgombea, lakini useme nashukuru mimi kuna seneta fulani alijua mchango wangu na akaniita kutaka ushauri na mawazo. Mliwahi kuweza kuitwa katika hizo timu kuweza kutoa ushauri?
Mimi kibinafsi meneja wangu hakubali na nakubaliana naye. Alisema mambo ya siasa tusiingilie kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko na mashabiki kutoka all over. Awe ni shabiki ambaye ni supporter wa this team ama hii team nyingine. Kwa hivyo wakati ananiona niko kwa huyu mwingine, unafikiria anasikiaje? Mara kitu ya kwanza ambaye atasema ni huyu Wilbroda siku hizi ni wa ile team. Kwa hivyo hawatanichukulia, hawatanitilia manani ama ile mapenzi walikuwa nayo kwangu hawatakuwa nayo, kwa sababu tukumbuke ya kwamba politics sana sana Kenya ni very emotional. Unajua mtu anaichukulianga kwa sababu unaonanga mtu ako radhi hata afe pale wakati anarusha mawe ama aumie, bora anajua anafanyia mtu kama huyu ama mtu fulani. Kwa hivyo afadhali you'd rather steer clear, ndio kwa sababu unapata mara mingi wasanii ambao unawaona kwenye hizi campaign trails, unaona mara mingi na kuanga nini, watu wanauliza unafanya nini hapo, mbona uko hapo?
Na hapo kuna swali zuri kabla uweze kuchukua simu ya Emily. Kuwa mfawidhi ama kuwa MC, Master of Ceremony, sio?
Yes.
Wakati umeitwa umeambiwa kwamba nakupa shughuli fulani ya kisiasa. Nyinyi mnakubali kufanya vitu kama hivyo kwa sasa hivi? Mshawahi kufanya kazi za kisiasa? Maanake watu wanasema zina pesa nzuri na ya haraka na pesa ndefu.
Sasa hiyo pesa haraka unatoka napo hivyo alafu kesho imeisha.
Hapana.
Pesa haraka by the ikaangi. But the thing is, I think ni ujijue tu, ujue brand yako. Ukishaijua, you'll know what to do and what not to do.
Yeah.
Yeah?
Sema kitu, jijue na ujue brand yako.
That's the real way.
What do you stand for?
Exactly.
Tuchukue simu hapa ya Emily aweze kuzungumza nasi. Karibu sana Emily katika mjadala wetu siku ya leo.
Hello, brother.
Hey, Emily.
Habari ya NTV?
Niko sambamba tu.
Nishukuru sana kwa mjadala yenu.
Asanti.
Kuchangia naye kwa wamama enyewe tulidharauliwa sana. Hata ukiwa na kipaji hata kidogo bado tu watatufinyilia chini. Sasa kenye mimi nasema, nimeshukuru sana kwenda kuongea leo juu ya wamama. Alafu sana hii maandamano ya kutoa manguo kwa njia hata ilinikera sana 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 sana. Hata nikiona saizi ninaona hata aibu sana hata kutoka kutembea kwa njia. Vile niliona kwanza Kisumu mpaka wanatoa manguo wakisema he nini nini, matusi yote ni ya nini? Si siasa itaisha na tutabaki vile tulikuwa.
Sawa sawa. Amekuja na ushauri mzuri, anasema kwamba siasa itaisha, kila kitu na wakati wake, lakini anawashukuru kuweza kuzungumza kuhusu maswala ya kina mama, na kwa tunachukua simu nyingi na pia mitandao ya kijamii kuweza kuzungumza nasi. Nilikuwa narudi katika ile swala kwamba nyinyi ni vioo ama nasema kwamba kioo cha jamii. Mtu anasema kwamba ningependa kuwa kama Shix, ningependa kuwa kama Wilbroda, ningependa kuwa kama Faith. Na hili swala ambalo nataka niweze kuuliza ni swala la maana sana. Inahitaji kitu gani kuweza kumaintain ama kuweza kubakisha hiyo sifa ambayo umekuwa nayo hadi kufikia sasa? Maanake wengi sasa hivi, wengi walikuwa na sifa wamebakia zilizopendwa tu, maanake wako nyumbani, labda mtu ana mradi, ana kazi, ana nini, lakini pia alikuwa jina kubwa miaka ya nyuma.
Kweli.
Nyinyi mnajipanga vipi? Maanake kuna maisha baada ya Wilbroda, kuna maisha baada ya Shix Kapienga, na pia kuna maisha baada ya vikao vyako vya kuweza kuwaelimisha wananchi. Mnajipanga vipi? Mnaweza kuelimisha watu? Mna miradi gani ya pembeni? Mna projects gani za pembeni ambazo najua kwamba siku Wilbroda akififia bado Jackie Nyaminda atakuwa anaishi vizuri bila shida yoyote? Tukianza kwa
I could start. Niko na trust nilianza inaitwa Simama Outreach Trust. Na Kenya tunafanya ni kwenda kwa mashule, kwenda kwa social hall, kwenda kwa makanisa kuzungumzia vijana kuhusu careers mbalimbali. Kama unataka kuwa msanii, kama unataka kuwa daktari, kama unataka kuwa lawyer, watu, kama hata Rubadiri na Larry walikuja, mmekaribishwa nyinyi wote. Mmesema tu sahi lakini sawa. Sasa tunazungumza tu na vijana. Unajua shida sasa tunaambia vijana msiende kuwa na violence, lakini hatuwapatii option. Napenda venye kwetu wanasema tunataka tu focus na biashara.
So kenye tunafanya ni kupatia mentorship, lakini mentorship si tu juu ya pesa na juu ya values, juu tabia yako na bidii yako itakusaidia. So hiyo mentorship trust, na sana tuko Majengo na tumeona maajabu. Kwa mfano kuna wakati mmoja kulikuwa na architect tunamuitaje?
Mtu wa mchoraji ramani.
Mchora hapo sawa.
Hiyo.
So alizungumzia 10 nil, alizungumza na watoto fulani, alafu baadaye nikauliza mazungumzo ilikuwaje? Mmoja akaniambia, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona architect, yani mwenye ni human being, yani mtu ambaye ni architect. Yani na hiyo ilinivunja moyo sana ya kwamba huyu mtoto anasikianga juu ya kuna architect ama pilot, lakini hajui ni mtu. Unaona, hajui ni mtu, hajui ni mtu kama yeye. Ndio maana unasikia ufukara si ufukara wa pesa peke yake, ni ufukara wa akili. Mtu ajaona mtu ambaye ako karibu na yeye ambaye amekuwa na such achievement. Kwa hivyo hiyo ndo tunafanya, tuna encourage young people. Unaweza tumia talent yako, unaweza tumia usanii wako, unaweza soma na upate kuwa katika career mbalimbali. Na hapo sana sana tunawahimiza kwa tabia yao, yani values, wakuwe na values, kwa sababu watu siku hizi wanataka kazi tu ambayo itawapea pesa, hata kama pesa hata kwa njia ambayo inastahili. So that's what we focus on.
Naam, tuweze kuchukua simu tuende kwa Shix Kapienga. Karibu sana katika maamuzi mwaka 2017 NTV sasa.
Aha.
Naam. Samuel.
Rashid,
Ehe.
hebu wasalimia watu wote wakianziwa na Chief Kapenga hapo.
Nimesalimika, mambo?
Poa sana.
Tuambie.
Ningependa kuwauliza
Aha.
hii issue ya wamama kwenda kutumika katika maandamano mnaichukulia aje kama wasanii wanawake?
Sawa sawa. Shukran Samuel kwa tumeweza kuliongezea ili kulizungumzia, lakini labda pengine baadaye tutaweza kuligusia tena. Tuje kwako Shix, mipango yako ya baadaye, maana una mashabiki wengi. Kipaji kila siku kinafungua njia zake, lakini lazima tukubali. Ipo siku mambo yatakuwa mazuri, na ipo siku labda pengine itakuwa ni umri ama mambo mengine yamekuja katika familia, labda umesoma umeamua kwenda nikafanyia kile ambacho nimeweza kusomea. Umejipanga vipi? Maana nafikiri tusipojipanga ndio baadaye watoto wakija wakiona Shix alikuwa vile, anasema usanii hauna maana.
Ukweli.
Wilbroda alikuwa vile, usanii hauna maana.
Ukweli.
Vipi mnaweza kuhakikisha kwamba nyinyi mnakuwa sababu ya watu kupenda usanii? Maana kuna achievement, mtu anaweza kusema nataka kuwa so and so, maana Shix alifanya ABCD.
First of all, vile tu umesema, talent ukam ninaisha. Time yangu itakam itaisha. Okay, naomba isiishe, lakini itakam tu itaisha. More talent is coming up daily, on a daily. So here's the thing, ukiwa unajua unakulia talanta yako, pia kuwa na plan B. Plan B being kuwa na pepa zako. As much as tunaona elimu ni kama haisaidii, which it does, but guys don't see it that way. Inasaidia kivyake. So kuwa na plan B. If kama utaenda shule, umalize shule, pata degree yako, sky is the limit.
No.
Ama hata kama unataka kwenda mpaka masters, alafu pia na uwezo wako, kama utaweza kusoma na upate hiyo degree ama ni masters, fanya hivyo.
No.
Yeah? Kuwa na hiyo plan B.
Jipe elimu kwanza.
Have a second, you know, exactly, because kama mimi I'm interested na stories za production, unaona? So maybe nikimaliza, kama sitakuwa mbele ya TV ama kama sitakuwa pale hivyo kwenye mic kwa radio, basi naweza fanya kitu production, unaona?
No.
Inakuanga hivyo, ni unajisort tu. Alafu pia usisahau God. Mi nitaishi kuinsist hivyo. Family, God and friends. Usiache hao watu watatu nyuma.
Na kuna mtu anasema kwamba una mapenzi sana ya watoto.
Exactly. Ndio. Na mimi hupenda watoto sana, and musema ikifika hiyo point, God akinishow wenyewe chukua hii route, ama pia nikijiweza nitaweza kuwasaidia vile naweza.
Wewe unapenda watoto kwa jamii, si kwako mwenyewe.
Yes. Kwa jamii nawapenda tu. Nawe roho.
Vi hata pressure.
Acha kunikimbiza wewe.
Na tuje kwa Wilbroda kwa swala hilo ni kwamba mnajipanga vipi ili kuweza kufaidisha jamii ya kesho kutwa iseme kina Wilbroda alifungua njia, wameweza kufaidika, hata sisi tukitia bidii tutakuwa kama Wilbroda.
Kweli. Kitu ambayo nafanya sana kwa sasa, nafanya a lot of mentorship programs, nikienda kwa mashule.
Naam.
Hata nafikiri wiki iliyopita ama ile wiki nyingine nilikuwa Kiambu Boys nikiwa pamoja na rafiki yangu, ambapo tulienda kuongelesha hao watoto. Kuna watoto wengi sana wanatuangalia na wanataka kuwa wasanii. Unawaambia ni nini ambayo unafaa kufanya, na kitu moja ambayo mu insist on ni discipline. Na hiyo discipline haitaanza wakati umemaliza shule ati sasa umejoin theater.
Hiyo discipline lazima ianze nyumbani, lazima ianze shuleni, lazima ukuwe na discipline kila mahali. Hata wengi wetu ambao tumeweza kufika mahali tumefika sahii ni kwa sababu ya discipline, kwa sababu ya kujiheshimu. Mara mingi naona hata kwa social media, unaona hata vitu msanii anapost pale kwenye social media, unakumbuka ya kwamba, unasahau ya kwamba zile kampuni unataka zikuitie kazi zinasoma hizo vitu ambazo unafanya, zile picha ambazo unapost pale. Hiyo ni kukosa heshima. Na mara mingi hizo ndio vitu tunaenda na naenda nikiambia watoto, kwa sababu mimi pia nataka kuona mtu ambaye atatoka pale shuleni ama msanii ambaye atakuja nyuma yangu ambaye ni mnoma hata kunishinda, si hata ambaye yuko kama mimi. Nataka kuona Wilbroda mnoma kunishinda, nataka kuona Shiks mnoma kushinda huyu Shiks wetu, na Faith pia hapa ambapo anafanya mentorship na akifanya hizo talks zake. Kwa hivyo hiyo ndio kitu nafanya sana, na hiyo ndio kitu nataka kufanya.
Naweza kufanya. Kuna swali moja ni ambayo nishawahi kuweza kuteta na mtu labda pengine ama kuweza kutoelewana na mtu nikiwa katika wakati fulani katika radio, na ni mjadala ambao nimeweza kuzungumza na nimeona unasumbua sana. Na kila nikiliuliza baadhi ya mashabiki huchukulia vibaya, hususan wanaume na baadhi ya wanawake pia, na nitaliuliza leo mweze kuniambia ni kwa nini jamii haijamkubali mama aliye na mtoto ambaye ana bwana. Maanake wapo wanawake wengi ambao walikuwa wakinipigia simu wanasema kwamba sisi kama single parent, hata katika familia kuna labda nkoli yako hata kuangalia vizuri, hata kuangalia, lakini kuna sababu nyingi zimechangia kwa nini wewe ni una mtoto na hauna bwana. Nasema inawanyima wakati mwingine kusoma kwa bidii, kufocus, inawanyima labda pengine maendeleo yao. Nyinyi mnaweza kuelimisha vipi? Maana nina mifano, nyinyi mna maendeleo, nyinyi mna bidii na mko katika mabano hayo hayo ya single parent. Vipi unaweza kuelimisha wale watu ambao wana fikra kama hizo?
Unajua ukiwa na confidence, ikiwa wewe mwenyewe unajiamini na unajua sababu zako za kukufanya wewe uwe single parent, then hizo zote zingine ni makelele. Unajua at the end of the day hata watu wakikuongelea, watu hawataongelelea ng'ombe ama mbuzi zile zinapita, ni binadamu ongelelea binadamu mwenzake. Kwa hivyo ukichukulia kila kitu ile watu husema kukuhusu na unaichukulia kukusumbua, basi utasumbuka sana. Ni vitu ngapi Rashid watu wamesema mi vitu ngapi nimesoma kukuhusu? Si ni vitu mingi sana, lakini mimi nakujua na nakujua vitofauti. Familia yako ndio watu wa muhimu, wakiwa wamesha kukubali ulivyo na wanajua ya kwamba hakuenda hapo kwa sababu ni kitu ambayo yeye mwenyewe ambaye alikuwa anapenda.
Naam.
Ni situations ambazo saa zingine zinafanya watu ukwe
So kwa ufupi ni kwamba mtu ajiamini yeye mwenyewe na ajiamini hali ambayo yuko nayo.
mtu ajiamini. Yes, hizo zingine ni kelele. Hata mimi ona kwa social media watu wakitukana single mothers sijui nini, mimi naangalia nasema endeleeni, mimi naendelea, unaendelea na maisha yako. Some things just don't matter, don't take them seriously. That's it.
Faith.
Nakubaliana naye, nitaenda kwa Biblia kidogo. Nakumbuka Paul aliambia Timothy, "Do not let other people look down on you." Venye amesema, you can let them. Unaweza ruhusu ama ukatae kuwasikiza. Kwa hivyo kwanza nitaheshimu all single mothers kwa kukeep huyo mtoto. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na mimba, alikuwa na choice. Nitaendelea kumlea master moyo. Kwa hivyo all single mothers, heshima kwenyu, na ya kwamba wewe you're enough as you are kabisa and you can achieve anything. Lakini jambo la pili ni kusema society iwa support, ya kwamba mtoto analelewa na jamii. Jamii si mama peke yake na baba, it's a whole community. Kwa hivyo au wenyewe uncles na au wenyewe grandfathers wa step in, ndio huyu mtoto akuwe na huyo father figure ili tukue kuwalea vizuri as a society. If anything, hata kunafaa kuwa na more support system. Hata unapata me, hata I look forward to a place kutakuwa na policy kusema single mothers are even given extra income kwa sababu unalea mtoto peke yako, unaona. Kwa hivyo unapatiwa more support because you have to sacrifice even more. Kwa hivyo ya kwanza jiamini, lakini ya pili society tunafaa ku step in, jamii, sisi wenyewe to step in, tuwasaidie, tuwa support.
Jamii wakubali.
And another funny thing, Rashid, ni kwamba we have single men.
Yeah.
We have men who actually take care.
Think we have single fathers, yeah.
Mbona hao waingiliwangwi? Mi hizo ndo vitu mimi husema.
Actually unapata single fathers wanaheshimiwa, alafu single mothers wanadharauliwa.
Yeah. Me, I have a lot of men who are
Haifai.
Tutafanya
taking care of their
Hata leave alone that. Saa zingine pole umeasha moto.
na mimi nawaheshimu.
Saa zingine the single mother, it's because the father of that child did not take responsibility.
Yeah.
Na watu hawasumbui huyo father mwenye ameacha huyu mtoto, baba mwenye ameacha mtoto haulizwi maswali.
naam.
Kwa hivyo I think kila mtu anafaa kutake responsibility.
Yeah.
Nimeweza kusikia kule kwa Shix teza muulize hilo swali, maanake
Kidogo hapo kuna tashwishwi.
Kuna tashwishi lakini tashwishi. Ipo siku nitamuuliza inshallah. Lakini nataka kuweza kuchukua nafasi, maanake kwa ufupi ni kwamba hawa ni watangazaji ambao wanasifika, na pia vile vile yule mmoja alikuwa pia vile vile mtangazaji wa runinga, lakini sasa hivi anafanya masuala ya jamii.
Yeah.
Ningependa kuzungumza na mashabiki wako jinsi ambavyo uzungumza nao wewe katika redio yako, katika kamera yetu, na pia Wilbroda kadhalika, na wewe pia utazungumza na jinsi uzungumza nao kuhusiana na umuhimu ama ujumbe. Sitaki kuchagulia wakati wa Kenya wanapitia hichi kitendawili cha tarehe 26. Shix, zungumza na mashabiki.
Niwaambie
Zungumza venye wewe uzungumza nao kwa redio wanavyokuelewa.
Wazungumzie tu.
Waambie umuhimu, ujumbe wako kwa Wakenya ni upi?
Ujumbe ni kwamba
ujumbe ni kwamba
Naam, ukiangalia ile kamera nambari 3.
niko pale ya nambari 3.
Naam.
Haya. Enyewe mavijana jo, cause mimi na communicate na vijana sana sana and also wazazi. Manze, hii nchi ni yetu. Politicians watakama watago. Cheki Rao Rosi ashaenda majuu. Tuko hapa hivi bado tunagombana. Uhuru yako stori zake kivyake, yako campaign. Uko pale hivyo manze na mind yako uko pale hivyo unachoma. Alafu uko pale hivyo kuna mtu mwenye atakuja kuichukua kwa sababu ya nini? Kwa sababu tu ugomvi, ama kuna mwenye tu ni wivu tu, ama ataka tu uumie. So unaumiza jirani yako juu ya nini? So tulie tu kejani, fanya kazi yako, tungoje 26 kama itakuwa ama ikui. Maisha iendelee. At the end of the day ni sisi. Politicians wacha wapigane vita yao. Tumeambiwa enough times. Politicians wachapane kitibi na kijagwa. Unacheki? Hawa kwa sasa hivyo. Unacheki? Hivyo ndivyo inafaa kuwa. Sisi wenyewe tukae tu in peace. As in, let us just maintain peace. That is all. Na pia msome. Masomo muhimu, si talanta peke yake.
Kweli.
Wow.
Faith.
Nitamalizia na words za anthem yetu, na tukae na uhuru, na sisemi Kenyatta, hata kama ingekuwa, na tukae na uhuru, amani na undugu.
Naam.
Watu watasema nimesema no, hata kama ni Raila wa zamani. Na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi.
Ustawi.
Naam.
Everyone anahitaji amani. Everyone anahitaji hiyo freedom ya kujiexpress, lakini kulingana na amri, tutii amri na tupate na ustawi, kwa sababu kumbuka kila mtu anahitaji kukula kesho.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tusifanye mambo leo tunasahau kesho, lazima tukue na riziki yetu.
Naam, Wilbroda, muda umeenda kwa sekunde kadhaa kwa kuweza kumalizia hapa kwa namba 7.
Aya, haraka haraka ningependa kusema ya kwamba mimi wasiwasi yangu sana ni kwamba wale watoto ambao tunalea tumeanza kuwafundisha kuchukiana na kuchukia kabila tofauti tofauti. Unapata mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 5 anajua ya kwamba kuna kabila, kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mkalenjin, kuna Mkamba. Ni kwa sababu sisi kama wazazi zile vitu ambazo tunazungumza mbele ya watoto tunasahau ya kwamba hao watoto wanasikia, hao watoto wanajua. Hakuna kitu inaniumiza kama hiyo ya kwamba tunaongea siasa, tunatukana kabila fulani, watoto wakiwa hapo, watoto wanasikia. We are planting hate in our children, na sisi wenyewe tunasema oh, tuishi kwa amani, tupendane, na sisi wenyewe ndio tunaimwagilia maji pale. Tafadhali tukue waangalifu sana zile vitu ambazo tunazungumza mbele ya watoto wetu. Tujaribu kufundisha watoto wetu ya kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu mmoja na tupendane.
Mungu mmoja. Naam, ujumbe kutoka kwa birthday girl, manake anasema bado ana miaka 23. Wilbroda, shukran sana kwa kuja. Faith Beverly, shukran sana kwa kuja.
Asante Rashid.
Shix Kapienga, asante kwa kuja.
Thank you, thank you.
Kwa niaba ya Jamila Mohamed na Joshua Makori, kesho pia ni siku, kuwa na mchana mwema.